J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, mzee wa data, kuna tetesi ambazo zinaendelea saizi zikimhusisha Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala kuhusishwa na klabu ya Yanga. Hii imekaaje?
Ni kweli hata mimi nimezisikia. Ni tetesi ambazo ni mwendelezo tu kile ambacho hutokea katika maandalizi ya kuelekea msimu mwingine. Tumemaliza msimu 2024-25, tunakwenda 25-26. Wachezaji wengi nyota huwa ni miongoni mwa wale wanaohusishwa katika tetesi, na mara nyingi wale wanaomaliza mikataba au wanakaribia kumaliza, ambao wakati mwingine tetesi hizi huwa zina ukweli, wakati mwingine ni mbinu za mawakala, mameneja, tuseme management binafsi za wachezaji katika kuongezea thamani. Wakati mwingine ni mbinu za klabu zenyewe, hasa hizi hasimu zenye utani wa jadi Simba na Yanga, kupigishana shoti. Unamtisha mwenzako kana kwamba kuna mchezaji X unataka kumchukua, ili mwisho wa siku umfanye yeye alipe gharama kubwa zaidi kuhakikisha asichomoke, alafu mwisho wa siku kumbe una mpango huo. Stories zinakuwa nyingi, lakini wakati mwingine huwa ni za kweli, kwa sababu usajili wote unaofanyika huambatana na tetesi. Kwa hiyo tetesi huwa ndio chanzo cha habari. Tetesi wakati mwingine zinakuwa za kweli. Simba na Yanga kupeana tetesi kuhusiana na wachezaji wao kutoka eneo moja kwenda lingine, kutoka Msimbazi kwenda mitaa Twiga na Jangwani, au kinyume chake kutoka Twiga na Jangwani kwenda Msimbazi ni kawaida. Hata Clatous Chota Chama ilikuwa ni tetesi, tetesi za misimu kadhaa, mwishowe akajiunga na Yanga. Jonas Mkude Nungunungu ilianza kama tetesi, sasa hivi yuko Yanga. Kwa hiyo huwa inatokea. Haruna Niyonzima Fabregas alipokuwa Yanga ikawa tetesi za kwenda Simba, akaenda Simba, inatokea. Sasa Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa nyota, wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tshabalala ni wachezaji ambao katika wale ambao tangu 2018-19 wakati Simba chini ya rais wao heshima Mo Dewji imewekeza vya kutosha kwenye kikosi, kwa maana rasilimali watu kwenye benchi la ufundi na muundo mzima wa klabu katika kushindana kimataifa. Tshabalala ni miongoni mwa mabadiliko yakifanyika katika kuimarisha Simba. Simba iliyofanya vizuri katika michuano ya CAF kiasi ya kwamba ikawa imezoeleka kufika hatua ya makundi, robo finali inaishia. 2018-19 robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika wakatolewa na TP Mazembe 4-1, matokeo ya jumla Tshabalala alikuwepo. 19-20 Simba ilitolewa mapema na UD Songo, Tshabalala alikuwepo. 20-21 Simba ilifika robo finali ikatolewa na Kaizer Chiefs jumla 4-3, Tshabalala alikuwepo. 21-22 robo finali kombe la shirikisho katolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty, Tshabalala alikuwepo. Upo. 22-23 ligi ya mabingwa barani Afrika robo finali wametolewa na Wydad, Tshabalala alikuwepo. 23-24 msimu uliopita robo finali wakatolewa na Al Ahly ya Misri kwa jumla mabao 3-0, Tshabalala alikuwepo. Na msimu huu katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza sasa kuanzia 2018-19 Simba ikavuka robo finali. Simba ikaachana na jina la utani walikuwa wakipewa na watani wao kwamba ni mwaka robo. Sasa wamefika fainali ya kombe la shirikisho, pengine kama kutaniwa waitwe mwaka fainali. Tshabalala alikuwemo. Mechi 12 kuanzia hatua ya makundi, mechi 6 za kombe la shirikisho, robo fainali mechi 2, nusu fainali mechi 2, fainali mechi 2 dhidi ya RS Berkane walifungwa Morocco kule 2-0, halafu New Amaan Complex visiwani Zanzibar 1-1. Tshabalala alikuwepo katika mechi 12 za hatua ya makundi mpaka fainali, ikiwa ni baada ya wao kuingia hatua ya makundi kwa kucheza dhidi ya Ahli Tripoli na kushinda 3-1. Kote Tshabalala alikuwepo. Sasa mechi 12 hizi amecheza zote mechi 12 Tshabalala, kacheza dakika 1010. Tshabalala kuonyesha namna gani anahusika kwenye mchezo na ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba msimu huu uliomalizika chini ya kocha Fadlu Davids, ni kwamba ushiriki ndio 100% wa kila mechi kwenye kombe la shirikisho. Dakika nimekutajia hizo 1010, kagusa mpira mara 684, katoa pasi 473, zimefika pasi 318 ambayo ni 80% ya ufanisi. Tshabalala kapiga mashuti mawili, ingawa yeye ni beki wa kushoto. Katika mfumo wa Simba kocha Fadlu Davids, baada ya golikipa mara nyingi huwa ni 4 2 3 1, kwa maana baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye hao wanne, kushoto nampata Mohamed Hussein Tshabalala, mgongoni namba 15, ana umri wa miaka 29 kwa sababu alizaliwa Novemba mwaka 1995. Urefu wake ni futi 5 na inchi 7.
Guu lenye nguvu zaidi la kushoto. Sasa akapiga mashuti mawili kwa sababu huwa kocha Fadlu Davids mabeki wake pembeni, Tshabalala, Kapombe, Valentin Nouma, Kevin Kijiri au David Kameta Duchu, alikuwa anawatumia katika namna ambayo wanaposhambulia wanabadilika, au mabeki wanakuwa kama playmakers, kama viungo wachezeshaji, wanapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja, piga cross, au wanaingia ndani, wana underlap na kuwa kama washambuliaji wasaidizi nyuma mshambuliaji kinara. Kwa hiyo kwenye kupanda alipiga mashuti mawili, moja on target, Kamba alifunga goli katika mechi ya ugenini dhidi ya CS Constantine, walifungwa 2-1 kwenye kundi lao la A. Lakini Tshabalala mbali na majukumu hayo ni kwamba amepiga cross wakati anakwenda kupiga cross, wakati anaongeza mapana ya uwanja, kapiga cross 22 zimefika 6. Ufanisi ni around 27% kwenye cross. Tshabalala mzuri katika kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga na utoaji wa pasi. Ndio maana amefanikiwa kupiga pasi kwa usahihi 80% kama nilivyotoka kueleza. Lakini kwenye majukumu ya kiulinzi amefanya ball recovery, yani kupoka mpira, kuunyang'anya, amefanya kwa mafanikio mara kadhaa. Lakini kuna kitu tunaita tackling kama sehemu ya majukumu ya kiulinzi, unaingia uvunguni kuchukua mpira kwa wapinzani bila kusababisha madhara. Amefanya hizo tackling, sorry, amefanya kwa mafanikio mara 24. Yani ameingia uvunguni kuchukua mpira kutoka kwa wapinzani wakati akicheza katika hatua ya makundi, robo finali, nusu finali mpaka finali, kwa maana dhidi ya Bravos do Maquis, Satisfaction, CS Constantine, lakini wakacheza dhidi ya Al Masry, wakacheza dhidi ya Stellenbosch na hatimaye kuja kucheza dhidi ya RS Berkane. Mara 24 tackling. Interceptions kafanikiwa mara 14, kwa maana kuingilia mpira wapinzani wanapasiana mpinzani mmoja na mwingine, au anapodribble mpira anakokota, unamzidi maarifa unachukua, au anapojaribu kuutuliza. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances, kubutua, kuosha mpira kutoka katika eneo hatarishi kwenda eneo salama, kafanya kwa mafanikio mara 16. Mohamed Hussein Tshabalala katika faulo kuhakikisha lango lao linakuwa salama, anajitoa kafara wakati mwingine kwa kucheza hizo faulo za kimbinu. Kacheza faulo 10, yeye kachezewa faulo 6, kwa sababu naye anapopanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja, kwenda kushambulia, wapinzani wanamuona ni tishio na hivyo wanamfanyia madhambi. Kwa ujumla, Tshabalala kama kweli hizi tetesi unazozungumza ni za kweli, basi itakuwa ni kitu kizuri kwa Yanga na mashabiki wao, ni nyongeza muhimu, kwa sababu kwenye eneo la beki wa kushoto Yanga ni eneo mojawapo ambalo hutumia katika kutengeneza mashambulizi. Sasa yupo Shadrack Sakaboka anafanya hivyo, yupo Nixon Kibabage. Tshabalala akiingia na fiti moja moja kwenye mfumo huo, na ukizingatia Yanga tangu alipokuwa Nasreddine Nabi, Miguel Gamondi, Ramovic, Hamdi Miloud amekwenda Ismailia msimu huu baada ya msimu kumalizika, cheza yao ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1 sawa na Fadlu Davids ndani ya Simba. Huwa wananyumbulika 4-3-3, wakati mwingine 3-5-2, na Simba walikuwa wakifanyia hivyo hivyo katika msimu huu ambako Tshabalala muda wote ni miongoni mwa wachezaji muhimu, yeye akiwa kama nahodha. Kwa hiyo akitua Yanga moja kwa moja anafiti kwenye mfumo huu wa 4-2-3-1. Lakini pili, anaipa umaarufu zaidi Yanga kibiashara kwa sababu yeye ni jina kubwa ndani ya Simba, ni nahodha. Timu wapinzani watani zao wa jadi wakimtwaa nahodha, manake ni kimasoko inawapa nguvu. Lakini vile vile anakuwa analeta uzoefu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya CAF ambayo Yanga anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa, kama nilivyotoka kueleza juu ya uzoefu wake. Ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba misimu minne hawajachukua. Wakati anachukua mara 4 mfululizo kabla Yanga kutoa 2021-22, Tshabalala alikuwemo wakati anatoa ubingwa mara 4 mfululizo, ni mzoefu. Lakini vile vile ni kwamba kuna changamoto zake. Changamoto mojawapo atakumbana nayo Tshabalala endapo kweli atatua katika kikosi cha Yanga. Moja ni kutengeneza imani ya 100% kwa mashabiki wa Yanga kwamba usimba wake unakuwa umeisha mwisho wa msimu wakati atakapojiunga na Yanga, kwa sababu yeye ni linchpin ndani ya Simba, ni miongoni mwa wachezaji nyota sana. Yaani unapotaja Simba katika misimu ya hivi karibuni, Tshabalala ni sehemu ya, ni kama SI units, kama kwenye physics tunaweza kusema hivi, kama ni kizio cha timu. Sasa kwenda Yanga, baadhi ya mashabiki watakuwa na shaka naye. Ikitokea tatizo, sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na hasa kwa mabeki, likitokea kosa watakuwa wanahusianisha, huyu Simba huyu. Hizo ni changamoto ambazo lazima ajiandae yeye na benchi la ufundi la Yanga katika kukabiliana nazo. Lakini jingine ni kwamba wakati akiwa Simba, miongoni mwa kasoro zake yeye, Kapombe na beki yoyote wa upande wa pembeni kulia na kushoto kama mabeki, kwenye timu inayoshambulia zaidi, timu inayocheza muda mwingi wa mchezo kwenye nusu ya pili ya uwanja, timu inayomiliki zaidi, ni mipira mirefu kupigwa katika eneo wanalokuwepo hawa mabeki, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wamepanda, zinapatikana nafasi ambazo wapinzani wanaweza kawa wanashambulia. Changamoto ile ya kimuundo ndio ambayo anaweza kukutana nayo Yanga, ambayo inacheza kama alivyokuwa Simba kwa kiasi kikubwa, na yeye ni mzuri katika kupanda, katika kufanya hiyo underlapping kuingia ndani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pia itabidi ajiandae nayo, kwa sababu Yanga cheza yake ni kama alivyokuwa Simba. Vinginevyo ni kuzoea sasa maisha mapya kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda Yanga, kutoka nyeusi kwa nyeupe, kutoka nyeupe kwenda nyeusi. Simba na Yanga ni klabu mbili zenye maono tofauti, kwa sababu zote kubwa na ni watani wa jadi. Sasa unatoka timu uliokuwa unaitania unakwenda katika hiyo timu iliyokuwa unaitania, alafu ile ya kwako ndio uanze kuitania. Unatoka kwenye timu ambayo siku zote mnaumiza kichwa muiadhibu, mpambane nayo katika ligi kuu, unakwenda kujiunga nao ili uiadhibu timu iliyokuwa ukiitumikia. Pana changamoto zake ambazo mwisho wa siku naamini, sababu Mohamed Hussein Tshabalala ni mweledi, ni miongoni mwa vipaji tulivyojaliwa navyo kama taifa kuwa navyo kwenye mpira wa miguu. Atapambana na hizo changamoto ili awe na matunda chanya kama itakuwa kweli, kwa sababu nimetahadharisha tangu awali. Wakati mwingine hizi ni mbinu mbinu za kupiga piga pressure za mawakala, wakati mwingine kuongeza thamani kwa mchezaji, kwa sababu Tshabalala huyu, hii sio mara ya kwanza kuhusishwa na Yanga, alafu baadaye aendi Yanga anaendelea kuchezea Simba. Sasa tusubiri msimu huu kweli tetesi hizi zitakuwa za kweli kwamba Tshabalala ataacha kuvaa nyekundu na nyeupe, atakwenda kuvaa njano, kijani na weusi. Hilo ni swala la kusubiri.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.